To teach,
Kwa hivyo leo nitaenda kufundisha
and it's about glorifying God with your body.
na ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu kutumia mwili wako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
There are some of many moral things
Unajua kuna vitu vingi kama tabia
that can prevent you from glorifying God with your body.
ambavyo vinaweza kukuzuia kuabudu Mungu ama kutukuza Mungu kupitia mwili wako.
So I want us today to help each other
Kwa hivyo leo nataka tukaweze kusaidiana
so that we can understand how are we going to glorify God with our bodies
ili tukaweze kuelewa tunaendaje ama tunawezaje kumtukuza Mungu kupitia miili zetu,
and what are the things that we should restrain so that we can glorify God with our bodies.
na ni nini hizo tunafaa tushughulikie ili tukaweze kumtukuza Bwana kutumia miili zetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So my first question,
Kwa hivyo swali langu la kwanza,
what are these immoral disorders
kwa hivyo ni hizi tabia gani mbaya
that can prevent you
ambayo inaweza kuzuia
from glorifying God with your body?
kumtukuza Bwana kupitia mwili wako?
It's a question from the church.
Ni swali kwa kanisa.
What are the immoral disorders
Basi ni tabia aina gani ambazo hazifai
that can prevent you
ambazo unaweza jipata ndani na ikuzuie
to glorify God with your body?
kumtukuza Mungu kwa kupitia mwili wako?
Mama Flower.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu inaweza nizuia kumwabudu Mungu kutumia mwili yangu
The things that can prevent her from worshiping God using the body.
wakati niko kwa ibada na sijaelewa ni nini nimekuja kufanya,
The time that she's in the service and you don't understand what you came to do.
kwa sababu naweza kuwa niko kwa ibada
Because I might be in the service
na niko busy na simu yangu.
and I'm busy with my phone.
Kwa hivyo simu yangu inaweza fanya nisitumie mwili yangu kumwabudu Mungu jinsi nastahili.
So the phone can make her not to worship God the way it's supposed to be. Another response.
Amen.
Jibu lingine.
Okay, praise God.
Amen.
I'll just read direct from the scripture.
Nitasoma moja kwa moja kutoka kwa maandiko.
Galatians chapter 5,
Wagalatia 5
verse 19. The Bible says,
mstari wa 19, Biblia inasema,
when you follow the desires of your sinful nature,
unapofuata tamanio ya hali ya uovu ya dunia,
your lives will produce these evil results.
hata mwili wako na maisha yako itatoa matunda ya dhambi.
So number one of the things is sexual immorality,
Kwa hivyo la kwanza ni ile ngono
impure thoughts,
na ile mawazo mabaya,
eagerness for lustful pleasure,
kukuwa na tamanio ya mambo ama tamaa za dunia, na usherati,
idolatry, participation in demonic activities,
kujihusisha katika vitendo vya shetani,
hostility or hatred,
ukiwa na chuki,
quarreling, jealousy,
kuwa na vita, kuwa mwenye wivu,
outburst of anger,
kukuwa mwepesi wa hasira, ukuwe na mtu mwenye ni mtu wa kibinafsi,
selfish ambitions, the feeling that everyone is wrong except those in your own little group,
ya ukuwe na ile hisia kwamba kila mtu hatendi haki except kando tuna wale wachache ambao wako karibu na wewe, na mengi zaidi.
and many others.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So our brother has mentioned all the immoral disorders.
Kwa hivyo ndugu yetu ameshatueleza tamaa zote za mwili maovu.
So today, that's what I came to teach you.
Kwa hivyo hayo ndio leo imenileta kuwafundisha.
So these immoral behaviors like hunger,
Kwa hivyo hizi tabia maovu kama hasira,
these are the small issues that can prevent you from glorifying God.
hivi ndio vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuzuia kumtukuza Mungu.
Maybe you have come to church.
Pengine umekuja kanisani,
Maybe on weekend you have quarreled with your friend,
pengine hapo nyuma umepigana vita na rafiki,
but you are still hungry with that person.
lakini bado uko na hasira juu ya huyo mtu,
And you come to church with that thing.
Unakuja na hiyo hisia bado mahali hapa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
These are the small immoral disorders.
Hivi ndio vitu, tabia ndogo ndogo ambazo zinaweza kuzuia.
Things like adultery.
Vitu kama usherati.
God even told us we should shun away from adultery.
Na hata Mungu mwenyewe akatuambia tunafaa tutoroke, tuondoke kwenye usherati.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because you might see it's a small thing,
Kwa sababu unaweza kuiona kama kitu kidogo,
but it can prevent you from glorifying God.
lakini kitakuzuia kumwabudu Mungu.
And your body is the temple of God.
Na mwili wako ni hekaluni mwa Bwana.
So if you don't stop adultery, and you say that you are glorifying God with your body,
Kwa hivyo usipoacha usherati na unasema unamtukuza Bwana kutumia mwili wako,
so which body are you glorifying God with?
basi ni mwili mgani huwa unatumia kumwabudu Mungu?
Praise God.
Bwana asifiwe.
We should always be keen.
Lazima tuwe waangalifu.
We are always preached here that our bodies are the temple of God.
Tumehubiriwa hapa mara mingi ya kwamba miili zetu ni hekalu za Mungu.
But when you are told to stop adultery,
Lakini unapoambiwa uachane na usherati, hauko tayari kuacha.
you don't want to stop. But you just listen to the word.
Lakini unasikiza tu neno,
You say adultery is just a small thing.
unasema kwamba usherati ni kitu kidogo tu,
I just stop doing that when a time comes.
ya kwamba nitaachana na usherati wakati utakapofika.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So we as we have been taught many times,
Kwa hivyo tumefundishwa mara mingi
our bodies are the temple of God.
kwamba miili zetu ni hekaluni takatifu wa Bwana.
So we should always restrain from those immoral behaviors.
Kwa hivyo lazima tujizuie katika tabia za maovu.
We should always try to be pure.
Tujaribu sana tuwe wasafi.
But even though purity comes from God,
Ijapokuwa usafi na utakatifu inatoka kwa Mungu,
but we should also work hand in hand with God
lakini unafaa ufanye kazi hapa na hapa na Mungu
so that God might help you,
ili Mungu akaweze kusaidia,
that one day you might be pure.
ili siku moja uwe takatifu.
Someone to read from the book of 1 Corinthians chapter 6, verse 12.
Mmoja tusomee Wakorintho wa kwanza 6:12.
It says, you may say, I am allowed to do anything, but I reply, not everything is good for you. And even though I am allowed to do anything, I must not become a slave to anything.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So many Christians say they are free,
Wakristo wengi wanasema kwamba wako huru,
that the church is the house of their father.
ya kwamba kanisa ni nyumba ya baba yao.
Praise God. So they just play around in the church.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanafanya tu mzaha kwa kanisa.
When they are singing, others are just standing.
Wanapoimba wengine wanasimama tu, wanasema hii ni nyumba ya baba yangu,
They say, this is the house of my father. Nobody should guide me from doing anything.
hakuna yule ambaye atanielekeza kwa kufanya chochote.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But the Bible is telling us, you might say you are allowed to do everything,
Lakini Biblia inatuambia huenda unaweza sema kwamba umeruhusiwa kufanya chochote,
but not everything is right at that time.
lakini sio kila kitu ni haki kulingana na huo wakati.
There are things that you are supposed to do in the church.
Kuna vitu ambavyo unafaa kufanya kwa kanisa.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Like when they are singing, you should also be singing.
Kwa mfano, wanapoimba unastahili kuimba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You might find somebody standing here for 1 hour.
Unaweza pata mtu amesimama kwa miguu zake sali moja,
And this is a challenge for everyone, even including me.
na hii ni changamoto kwa kila mmoja, hata na mimi.
When somebody is preaching, you find others are on their phones.
Wakati mtu anahubiri, unapata wengine wako katika simu zao, wengine wanalala,
Others are sleeping. Because the church is the house of their father.
kwa sababu kanisa ni nyumba ya baba yao, wako huru kutenda chochote.
They are free to do anything. Praise God.
Haleluya.
Let's not use that freedom for granted.
Tusitumie hiyo nafasi kwa mzaha.
We should be careful.
Lazima tuwe angalifu.
Understand what freedom are you given in the church.
Elewa ni ruhusa gani umepewa ama huru gani umepewa kwa kanisa.
The freedom that you are given here in the church
Ile uhuru ambayo uko nayo hapa kanisani ni ya kumtukuza Mungu peke yake, ni kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu na kumtumikia kwa kila kitu.
is just to glorify God, worship God, praise God, and serve God with everything. Praise God.
Bwana asifiwe.
Read 21.
Soma mstari wa 21.
Verse 21. We have 20. Okay. For God bought you with a high price, so you must honor God with your body.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible is telling us again, God bought you with a high price.
Biblia inatuambia tena ya kwamba Bwana alikununua kwa gharama kuu.
So you must respect your body.
Kwa hivyo lazima uheshimu mwili wako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
How do you respect your body?
Unaheshimu aje mwili wako?
By shunning away from those immoral behaviors that our brother has said.
Kwa kujitenga na zile tabia maovu ambayo Biblia imetueleza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I remember I taught even lying.
Nakumbuka hata nikifundisha kuhusu uongo,
Lying is a small thing.
ya kwamba uongo ni kitu kidogo sana,
And most of us even ignore about lying.
na hata watu wengi sana wanapuuzia uongo.
You might call somebody in a phone, and that person tells you, I'm here at the door.
Unaweza tafuta mtu kwa simu na mtu anakuambia ako hapa mlangoni,
But that person is maybe in the stage or town.
lakini pengine huyu mtu uko kule jijini.
So these are the small things.
Kwa hivyo hivi ndio vitu vidogo
And these are the small immoral behaviors that we should work on them.
na ni tabia vidogo vidogo ambavyo tunafaa kuvifanyia kazi.
And about our bodies.
Na tena kulingana na mwili wetu,
I know maybe you have used our body in other ways.
pengine umetumia mwili wako kwa njia tofauti tofauti.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But God is telling us, He bought you with a high price.
Lakini Mungu anatuambia alikununua kwa gharama kubwa.
So only use your body to glorify God.
Kwa hivyo huu mwili tumia tu kwa kumtukuza Mungu peke yake.
When somebody looks at you, he says, this person,
Wakati mtu anakutazama, anastahili kusema kwamba huyu mtu
he is glorifying God with their body.
kweli anamtukuza Mungu kwa mwili wake.
But there is some people there.
Lakini kuna watu wengine pale, unapomtazama tu huyo mtu
If you just look at that person, you just know this person is not meant even for the church.
utasema tu kama huyu mtu hakuandaliwa kwa ajili ya kanisa.
You just know this one is an outsider.
Utajua ya kwamba huyu si wa kanisa, huyu ni wa nje.
Because from the look of your outside eye,
Kwa sababu kwa mtazamo wa macho ya kawaida
you can see this person is not matching, is not resembling anybody from the church.
utasema kwamba huyu mtu hana ishara yoyote kuhusu wale ambao kwa kanisani.
That person is not glorifying God.
Huyo mtu hamtukuzi Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And I say that we are not pure.
Na nilisema kwamba sisi sio wasafi, lakini usafi unatoka kwa Bwana.
But purity comes from God. It's just you to accept the purification.
Ni wewe tu ndio kubali kusafishwa na uanze kujifanyia kazi.
And you'll see it working in yourself. Praise God.
Bwana asifiwe.
So I say we should restrain from those bad things.
Kwa hivyo nimesema tujizuie kwa mambo maovu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because those bad things doesn't please God.
Kwa sababu mambo maovu hayampendezi Mungu.
The only thing that God wants in his creatures
Ile kitu ambacho Bwana anahitaji kwa viumbe vyake ni kumtukuza peke yake.
is just to glorify him. Praise God.
Bwana asifiwe.
And may you be blessed.
Na Mungu awabariki.